Bismillahir Rahmanir Rahim. Adamu al-inayati bis-salati min sha'ni al-munafiqin, kutotilia umuhimu jambo la kusali sala ni miongoni mwa alama au jambo la wanafiki. Wanafiki wao hawatilii umuhimu sala, bali wao wanatilia umuhimu mambo yao tu, biashara na mambo mengine. Qala Shaykhul Islam rahimahullah fi ta'liqihi, amesema Shaykhul Islam katika ta'liqi yake, ala hadithi Anas radhiyallahu anhu, juu ya hadithi ya Anas radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tilka salatul munafiq, hiyo ni sala ya munafiq. Yajlisu yarqubu shams, anakaa analisubiri jua lishuke. Kishafika ile saa 10 anasikia adhana kumekasorobo, anaacha kusali, analisubiria jua lishuke, hata kanat baina qarnai shaitan, mpaka likiwa kati ya pembe za shaitan, yani karibu na kuzama. Qama, ndo anasimama sasa, anasimama kwa ajili ya kusali. Na namna ya kusali kwake, fanaqaraha arba'an, anaidonoa sala yake kwa kusali rakaa zile nne. Kudonoa kwa maana anaisali haraka haraka, sala la asri ile anaidonoa, haina khushu', haina unyenyekevu wala haina utulivu. La yadhkuru Allah fiha illa qalilan, hamtaji Allah katika sala yake illa kwa uchache sana. Qala, sima Sheikhul Islam, fa akhbara sallallahu alayhi wasallam, ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna almunafiqa, hakika munafiki, yudhi'u waqta as-salati almafrudati, anaopoteza wakati wa sala ya faradhi, wa yudhi'u fi'luha, na anapoteza kuisali, wa yanquruha, na anaidonoa. Fadalla dhalik, linajulisha hilo, ala dhammi hadha wa hadha, juu ya kulitia aibu hili na hili. Yani jambo la kwanza la kuacha sala akawa hasali kabisa, na jambo la pili muda wa sala umefika anauchelewesha. Wa in kana kilahuma sharikan lilwajib, japo kuwa mawili yote haya yameshirikiana na wajib. Wadhalika hujjatun wadihatun, na hiyo ni hujja iliyokuwa wazi, fi anna naqara as-sala, hakika kuidonoa sala, yani kuisali sala haraka haraka, ghairu jaiz, ni jambo ambalo halifai. Wa annahu fi'lu man fihi nifaqi, na hakika hicho ni kitendo cha yule ambaye ndani ya nafsi yake kuna unafiki. Wanifaqu kulluhu haram, na unafiki wote ni haram, yani unafiki mkubwa wa kiitikadi ambao unamtoa katika Uislamu ni haram, na unafiki mdogo wa kimatendo ambao haumtoi mtu katika Uislamu ni haram. Rejea katika Majmuu Fatawa juzuu ya 3 ukurasa wa 541 katika chapa ya Ar-Rushd. Al-khushu'u fi salati, kipengele kingine kinaelezea unyenyekevu katika sala. Qala Abu Abdullah Al-Muruzi rahimahullah, hadathana Ishaq ambana Isa bin Yunus an ibn Auni, kutoka kwa Ibn Auni, an Ibn Sirin rahimahullah qal, Kutoka kwa Ibn Sirin Allah mrahamu amesema, kanu, walikuwa, yani masahaba, yastahibuna, wanapendelea, bali wanaona jambo hilo kuwa ni sunna, an yandhura ar-rajul, atizame mtu, fi salatihi, katika sala yake, ila maudhi'i sujudihi, ile sehemu yake ya kusujudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasali ndani ya sala yake, macho yake alikuwa ayapepesi na kuyaondoa pale ambapo anataka kusujudia, hatizame huku wala kule. Na hili ni jambo ambalo ni sunna. Kwa hiyo masahaba radhiallahu anhum wakawa wanapendelea jambo hili, wao wanasali katika mazingira hayo, kwa sababu mtu macho akiyapepesa huku, akipepesa kule, unyenyekevu na unapungua. Na hata Allah tabaraka wa taala anamtizama mtu pindi anapokuwa anasali, anapokuwa uso wake ameuelekeza pahali pa kusujudu, anapougeuza kuelekeza kulia au kushoto au juu au wapi, Allah tabaraka wa taala hapo hapo anaachana na huyu mtu. Na imekuja katika hadithul Qudus, Allah anasema hivyo, amepata mja wangu Mola mwingine aliye bora kuliko mimi, ndiye ambaye anamwelekea. Kwa hiyo unaposali, sali kwa unyenyekevu. Unapogeuza uso wako hivi, Allah tabaraka wa taala zamani hakutizami tena wewe. Kwa hiyo mtu asali kwa unyenyekevu, asali kwa utulivu, asali kwa upole kabisa. Na hiyo ndio ihsan. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Umwabudu Allah kana kwamba unamuona, kama umuoni basi ujue hakika yeye anakuona. Sasa kwa nini unasali huku unajiwashawasha ovyo, mara macho yako yako juu, mara yapo kadha? Ni sehemu ambayo haitakiwi kucheza cheza ovyo. Tayib, haya tunayapata kwenye kitabu kinachoitwa Ta'dhimu Qadri Sala, ukubwa wa jambo la swala, katika ukurasa wa 130, rakamu ya athari hii ni 145 katika chapa ya Darul Fadilati. Kipengele kingine, al-ikhlasu fi salati, kuwa na ikhlas katika sala. Ikhlas ni moja miongoni mwa sharti za kukubaliwa matendo. Ili mtu matendo yake yakubaliwe, sharti ipatikane ikhlas, yani alifanye jambo kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, afanye kwa ajili ya uso wa Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini jambo lingine, alifanye jambo hilo kama alivyolifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii sala ambayo kwamba mtu anaisali anatakiwa aisali kwa ikhlas, kwa kutafuta radhi za Allah, uso wa Allah tabaraka wa taala. Qala al-Hafidh rahimahullah, amesema al-Hafidh yani Ibn Hajar Allah mraham, kana ba'dhu as-salafi yaqul, walikuwa baadhi ya masalafi wanasema, wa huwa Ibn Umar, naye ni nani? Ibn Umar, li an tuqbala li salata wahida, kukubaliwa mimi sala yangu moja, ahab ilayya, jambo hilo linapendeza zaidi kwangu, min jamii dunya, kuliko kupewa dunia yote. Kukubaliwa mimi sala yangu moja tu na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo linapendeza zaidi kwangu kuliko kupewa dunia yote. Yani Allah tabaraka wa taala akupe dunia yote iwe chini ya mamlaka yako, uwe tajiri, uwe na magari, uwe na wake wazuri, uwe na wanyama, uwe na maeneo, uwe na majumba, uwe na kadha. Yani kukubaliwa sala yako moja ya dhuhuri, hata kama swala zingine zisikubaliwe, jambo hilo ni bora kuliko kupewa dunia na vilivyomo. Angalia maneno haya. Qalahu Ibn Umar, maneno haya aliyasema Abdullah Ibn Umar. Qala, asema Lianna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu, qala, amesema ndani ya Qur'an, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah tabaraka wa taala anawakubalia wale wacha Mungu. Almuttaqina ni wale wacha Mungu, wale waliofanya jambo kwa ikhlas, kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anawakubalia wale wenye ikhlas, na mahallu shahid almuttaqin. Suratul Maida aya 27. Rejea haya katika Fathul Bari juzuu ya kwanza ukurasa wa 309 katika chapa ya Darus Salami. Naam, Allah tabaraka wa taala akikukubalia wewe amali yako ni dalili ya kujulisha kwamba wewe ni miongoni mwa wanaofanya mambo kwa ikhlas. Baada ya kuona kipengele hichi, watu wanatakiwa wasali kwa ikhlas. Tunaona tunasali sala hii nyuma ya imamu wa sampuli gani? As-salatu khalfa sunni, kusali nyuma ya imamu sunni, sali nyuma ya imamu sunni salafi. Qala al-imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah, Sufyan ath-Thawri Allah mrahamu amesema, la tusalli illa khalfa man tathiqu bihi, usisali illa nyuma ya yule ambaye unayemwamini, mtu thiqa. Thiqa ni mkweli, si mtu mbabaishaji. Usisali illa sali nyuma ya mtu ambaye ni thiqa. Wata'lamu annahu min ahli sunna, na unajua kwamba huyu ni miongoni mwa watu wa sunna. Ukishajua kwamba huyu si katika ahli sunna wal jamaa, mathalan ni kadiani au ni muibadhi, anasali huku akiachia mikono yake na itakidi itikadi iliyokuwa si sawasawa, mshia anawatukana masahaba, anamtukana Allah tabaraka wa taala, usisali nyuma yake. Unarejea haya katika muqaddima wa Tuhfatu al-Ahwadhi ukurasa wa 352 katika chapa ya Al-Kutubu al-Ilmiya. Chini kuna taaliki hapo. Arada al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah bidhalik, amekusudia Imamu Sufyan ath-Thawri kwa kueleza kwake maneno haya, as-salawatul khams. As-salawatul khams, sala ngapi? Swala tano zile. Hapa amekusudia swala tano, sio Ijumaa wala sio swala ya Idi na wala sio sala zile ambazo zinasalisha msimu wa Hija. Amekusudia sala tano. Wa amma salatul jumu'a, amma sala ya Ijumaa, wal idaini, na sala za Idi mbili, Idul Fitri na Idi gani? Al-Adha, ile ya mfungo mosi wanaita na ya mfungo tatu. Swala ya Ijumaa na zile Idi mbili. Fa min madhhabi salafi, na miongoni mwa madhehebu ya salaf, mwenendo wa salaf, annaha tusalla, sala hizi uswaliwa, sala ya Idi na sala ya Ijumaa uswaliwa khalfa kulli imamin, nyuma ya kila imam, barran kana au fajiran, ni mamoja awe mwema au muovu, kwa maana awe ni msunni au mubtadi. Imefahamika vizuri? Iwapo bid'a yake haikufikia kufurun, haikufikia katika daraja ya kufuru, tasali nyuma yake. Usielewe vibaya haya maneno, kwa maana msimamo wa ahli sunna wal jamaa kusali nyuma ya kila mtawala wa Kiislamu Aliyekuwa mwema au aliyekuwa muovu. Swala ya Ijumaa hawaachi na sala ya Idi hawaachi, na wanaoacha hao ni watu wa bid'a. Miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni kuacha kusali nyuma ya imamu aliyekuwa wa Kiislamu. Naam, yarhamukallah. Mmefahamu ibara hii? Na kuna maneno mazuri sana katika ibara hii. Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika majumu yake Al-Fatawa, yeye ameeleza kwamba unapofika msikitini, maadamu yule imamu haujadhihiri uovu kwake wala haijadhihiri bid'a na wala wewe huelewi ule undani wake, sawa, wewe unachotakiwa uingie katika sala na usali nyuma yake, baada ya hapo ondoka, wala usianze kumtihani ukamwambia wewe unaitakidi nini, wewe ni katika ahli sunna wal jamaa, Allah tabaraka wa taala yuko wapi, wewe unaisemaje Qur'ani ni kalamullah au sio kalamullah? Wewe ukishafika msikitini, kwa kuwa haijakudhihirikia uovu wake, ingia uswali uondoke. Na huu ndio msimamo wa salaf. Ila kama maeneo ambayo kwamba mtu anaishi kuna misikiti miwili, sawa, msikiti wa watu wa bid'a na msikiti wa watu wa sunna, aende akasali katika msikiti wa watu wa sunna, na hili ni jambo ambalo kuwa afdalun. Ama kwenda kusali nyuma ya imamu wa bid'a na hali ya kuwa imamu wa sunna yupo, katika jambo hili kuna khilaf kwa ulama. Wapo ambao walosema kwamba atatakiwa arudie, kwa sababu wewe unapomuona mtu ambaye anadhihirisha bid'a unatakiwa umkemee bid'a yake. Sasa kitendo cha kuswali nyuma wewe hujamkemea. Wakaeleza mengi, lakini ala kulli hali sala hairudiwi, sala hairudiwi. Lakini wapo waliosema itarudiwa na wapo waliosema hairudiwi. Ukiangalia katika aqwali za ulama wa ahli sunna wal jamaa juu ya hili utakubainikia hayo. Kwa hiyo hayo maneno usiyaelewe vibaya. Swala tano unatakiwa usali nyuma ya mtu sunni kama msikiti wa sunni upo. Kama haupo basi unaweza ukasali nyuma ya kila imam iwapo yeye hajafanya bid'a ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ama bid'a ya kumkufuru Allah kama bid'a ya ushia, kama bid'a ya maibadhi, kama bid'a ya makadiani, hatusali nyuma yao kama walivyoeleza ulama wa ahli sunna wal jamaa. Kadhalika au masufi, na mtu ajihadhari kuwa na haraka haraka kwamba yule yupo kadha yupo kadha, akamkufurisha bila ya kushika dhawabit na shuruti zile za kumkufurisha mtu. Umefahamika vizuri? Kwa hiyo usiwe na haraka haraka ukamkufurisha Muislam bila dhawabit. Hili ni jambo ambalo halitakiwi kuwa na haraka, na hasa kwa tulabu ilm. Tayib. Mwisho anasema Al-Imam Abul Qasim Al-Asbahani rahimahullah anasema wa ashabu al-hadith la yarawna as-salah khalfa ahli al-bid'i. Na ashabu al-hadith, yani watu wa sunna salaf, wao hawaoni kusali nyuma ya watu wa bid'a. Wanaotahadharisha watu kwamba wasisali nyuma ya watu wa bid'a, lian la yarahu al-amma, ili yule mwana sunna wasimuone watu ambao wasiokuwa na ilmu. Yani mtu ajihadhari kuswali nyuma ya watu wa bid'a waliopinda, ili asione yule mwana sunna na watu ambao ni awam, hawana ilmu kubwa, hawana maarifa, wao wanakuangalia wewe ukikifanya kitu aseme mbona fulani kafanya. Naam, isije wakamuona watu hao, fayafsiduna fi dhalik, sawa, wakafisidika wakaharibikiwa, wakaona kwamba huyu anachokifanya ni sawasawa, Mbona shekhi fulani anamfuata sala yake, mbona shekhi fulani anasali sala yake, watafisidika watu. Kwa hiyo haya ni maneno ya Abul Qasim al-Asbahani. Utarejea katika kitabu kinachoitwa Al-Hujjatu juzuu ya pili ukurasa wa 548.